Mkutano huu wa mawaziri wa maji ambao lengo lake kubwa hasa ni kuangalia jinsi mipango ya uendelezaji wa sekta ya maji hasa kwenye eneo la maji safi na maji taka. Mawaziri wa maji wa Afrika walianzisha chombo maalum ambacho kinaitwa African Water Facility. Kazi yake kubwa chombo hichi ni kutayarisha miradi mbalimbali ya maji katika nchi mbalimbali za Afrika. Tunaangalia mambo ya maji safi na salama, pia tunaangalia mambo ya maji taka. Chombo hichi kwa upande wa Tanzania kimeweza kusaidia kwenye miradi mbalimbali. Kwa mfano, kuna bwawa ambalo linasimamiwa na TANESCO, bwawa la Kikongwe, ambacho chombo hichi kimetoa takriban euro milioni 1.96. Pia chombo hichi ndicho kilichoanzisha feasibility study ya mradi wa Arusha ambao gharama yake takriban ni shilingi milioni 260 ambao unaendelea sasa hivi pale Arusha, ambao sawa na shilingi bilioni 520. Ule utapomalizika utaweza kubadilisha nchi wa Arusha hasa kwenye eneo la maji safi na salama, pia kwenye eneo la maji taka. Pia tunayo kupitia chombo hichi hichi tutakuwa wataweza kutoa fedha kwa ajili ya kufanya feasibility study kwenye mabwawa ambayo yataka kujengwa kule Songwe kwa ajili ya kutoa huduma mbalimbali kwa wananchi wa Tanzania pamoja na wananchi wa Malawi. Kwa vile chombo hichi kwa ufupi kinafanya shughuli nyingi katika kusaidia kwenye sekta ya maji safi na salama, pia kwenye sekta ya maji taka. Pia tunataka kuziunganisha. Sasa hivi kuna initiative mbalimbali za kutafuta hela. Tunataka kuziunganisha initiative zote kuwa initiative moja au chombo kimoja cha kutafuta maji kwa ajili ya maeneo mbalimbali kama nilivyosema, kwa ajili ya huduma ya maji safi na salama, pia kwa ajili ya maji taka, ili kuhakikisha kwamba tunafika maeneo mengi kuwapelekea wananchi wa huduma ya maji safi na salama. Na changamoto kubwa ambayo tutaliangalia hapa hasa ni kuhusu eneo la maji taka. Kama tunavyojua, nchi zetu nyingi bado hazijapata huduma ya maji taka. Kwa vile hilo ni jambo ambalo pia tutalizungumza kuona jinsi gani tutaweza kuboresha huduma ya maji taka kwa kupitia initiative hii ya African Water Facility.